17. Hesabu 24 mstari wa 17. Naitwa Samwel Dominick. Nataka nikulishe neno la Mungu kwa dakika chache tu. Nimesha kuwekea mikono. Baada ya neno la Mungu tumaliza ibada, tunaenda zetu. Haleluya. Hesabu 24:17. Mtu mmoja. Joab, umepata hapo? Karibu.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
namuona lakini si sasa,
namuona lakini si sasa,
namtazama lakini si karibu.
namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga
Hiyo fimbo ya enzi na hiyo nyota itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa Ghasia.
Mtu mmoja mwenye Yesu aseme amen. Nani haribia ujumbe? Mtu mmoja mwenye nguvu apige kelele aseme amen. Haleluya. Asante sana. Nyota itatokea katika Israeli. Kwa kawaida kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na nyota yake. Inua mikono juu. No, hauna baba. Sema Baba. Sema kwa nguvu, Baba, fufua nyota yangu leo. Iwe na nguvu ya kuzipiga-piga pembe za Moabu na kuwapiga-piga na kuwavunja-vunja wana wa ghasia. Mpigie Bwana makofi. Piga mikono, piga mikono. Nitazame kwa makini. Nyota ya mtu ndio inayofanya vita. Unaposikia mtu anafanikiwa, manake nyota yake ndio inayopigana na kufaulu. Inazipiga pembe. Kuna pembe za kichawi za Kigoma. Kule Kigoma kuna uchawi wa pembe. Wanachukua pembe ya kondoo, wanaikata, wanaweka uchawi, alafu wanaituma. Ingia kwenye mwili wake ukamvunje vunje. Ukiwa na nyota yenye nguvu, hiyo pembe inatumwa, inakutana na nyota yako, inavunja moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, na wewe unakuwa mzima. Inua mikono juu. Sema, kuanzia leo nyota yangu itashinda uchawi. Inua sauti, sema, uchawi wa voodoo, uchawi wa Abramelin, uchawi wa pembe, uchawi wa vitega, uchawi wa kituntu, uchawi wowote wa kikara, kuanzia leo nyota yangu itaushinda uchawi. Mtu mmoja anipe amina yenye afya. Asubuhi ya leo nimesimama kusema kuanzia leo nyota iwavunje vunje wana wote wa ghasia. Nyota yako iwavunje vunje wale wanaokuletea ghasia. Nyota yako iwavunje vunje wale wanaopambana na wewe. Unayesema amina unapokea baraka, aliyonyamaza anapoteza baraka. Najua mimi nakubariki wewe. Kwenye lugha kigeni tunasema I'm empowering you. Hapa niko na kuwezesha. Niko na upako na uachilia kwako. Ukitoka hapa ukirogwa unashinda uchawi. Unaona uitikii, hiyo ndio ugonjwa alirogwa mbaya kuliko magonjwa mengine. Yakobo wakati huo anabariki watoto wake. Anasema ninaona nyota itatoka ile Israeli. Hiyo nyota itapiga wana wa ghasia, itavunja-vunja pembe za Moabu, pembe zinazoinuka kinyume na wewe, pembe zilizosimama kinyume na wewe, pembe za kuangusha uchumi wako, pembe za kuangusha nguvu yako. Na inua nyota yako ikazikatekate zote kwa jina la Yesu. Kabla Yesu hajaonekana, kabla Yesu ilionekana nini? Sema nyota yake. Maana ukisema nyota zipo nyingi.
Kabla Yesu hajaonekana, watu hawajamuona, kilichoonekana kwanza ni nini? Malizia nini? Shika mkono jirani yako, mwambie ninakubariki kwa jina la Yesu. Mtikise, mwambie kuanzia leo nyota yako ionekane, kama imeibiwa au imezikwa au kuna mtu anaitumia, sema leo tunairejesha ionekane kwako na ikuletee watu. Na wewe itikia, sema amen. Nitazame vizuri. Kila mwanadamu anazaliwa na nini? Sio na nyota, na nyota yake. Usiseme na nyota, yake, umalizie. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa na nini? Haleluya. Hata wewe una nyota yako. Katika Biblia nyota inaitwa bahati. Jina lingine inaitwa nini? Mseme wote, inaitwa nini? Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura 9:11, inazungumza habari ya bahati. Okay. Katika kitabu cha Mathayo Yesu anaita nuru. Nyota inaitwa jina lingine nini? Nuru. Anasema nuru yenu na iangaze. Nuru yenu na iangaze. Katika ulimwengu wa roho ndiko nyota inakoonekana, ambayo pia inaitwa nuru. Ikizima nuru yako, mambo yako yote yanazima. Wachambuzi wa nyota wanaziweka nyota katika 5 categories of star, aina tano za nyota. Okay, nitazame hapa, natoa elimu. Ina mikono juu, na mikono yote. Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu sema Bwana Yesu nisaidie. Niwe na uelewa, ili uelewa huo unipe kufanikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana sikie makofi yako. Haraka haraka. Hapa kuna vidole vingapi? Na nyota za mtu zinatakiwa zote tano zifanye kazi. Nyota ya kwanza inaitwa nyota ya kibali. Hebu sema nyota ya kibali. Ongea kwa nguvu. Twende pamoja. Nyota ya kibali ndio inayosababisha mtu akubalike kwa watu. Uniangalie. Sasa umekuja kuangalia jirani yako, anakuhusu. Angalia hapa. Unaona watu wengi, kama wewe huna nyota ya kibali, watu hawakukubali, pesa haikukubali, sababu huna nyota ya kibali. Unapokuwa na nyota ya kibali, unakubalika kwa watu. Nisikize kwa makini. Mtu yeyote ili afanikiwe lazima apate watu. Okay? Nyota ya kibali inaleta watu. Sawa? Nisome kitabu cha Yohana sura ya 5, wakati yule mtu alikuwa ameugua miaka 38, Yesu alimuuliza, je, unataka kuwa mzima? Akamwambia, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Uponyaji upo na maji yapo, lakini amekosekana mtu. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo, mwambie kuanzia leo Mungu akupe watu wa kukusaidia. Kama umekaa karibu na jirani yako hakushiki mkono wala hakuambii, hama kiti, umekaa karibu na mtu asiyefaa. Shika mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo Mungu akuinulie watu wanaobeba mambo yako na kukusaidia wewe. Mwambie kama utakosa watu, mambo yako hayataenda. Nitikie nawe sema amen. Okay. Nyota ya kibali ndio inafanya mtu aolewe au aoe. Ukikosa nyota ya kibali, hakuna mtu anayekukubali. Hiyo ni nyota muhimu sana. Ni nini? Tuongee ni nini? Tunaita acceptance. No one will accept you. Hakuna mtu anayekukubali. Ukikaa dukani wateja kukubali. Ukiongea na watu hawakuelewi kwa sababu huna nyota ya kibali. Pesa hazikukubali kwa sababu huna nyota ya kibali. Ukiwa na nyota ya kibali, pesa zinakukubali. Nakubariki leo, pesa ikukubali kwa jina la Yesu.
Sema amina na kuja na jirani yako na kubariki leo, pesa ikukubali kwa jina la Yesu. Nasema pesa ikukubali kwa jina la Yesu aliye hai. Na sio kesho, ni kuanzia leo. Nasema kuanzia leo. Nasema kuanzia leo. Inua mikono juu. Sema, e Mungu, naomba nyota ya kibali. Watu wanikubali, pesa inikubali, mazingira nikubali. E Baba, na wewe mwenyewe unikubali. Shusha mikono. Nitazame. Waanze kukupenda leo jamani. Nyota ya kibali ndio inaleta wateja kwenye biashara. Nyota ya kibali ndio inaleta wafadhili. Hello? Nyota yako ya kibali ipo au haipo? Inafanya kazi kiasi gani? Ni watu wangapi wanakukubali kwenye mtaa? Watu wangapi wanakukubali kwenye ukoo wako? Watu wangapi wanakubali? Wazungu wangapi wanakukubali? Waafrika wangapi wanakukubali? Wahindi wangapi wanakukubali? Wasukuma wangapi wanakukubali? Wajita wangapi? Wachaga wangapi? Wao wangapi? Huna mzungu hata huyu. Huna mwa hata huyu. Labda mwana yeye kukubali atakuwa ni mimi tu peke yangu. Haleluya. Haleluya. Very important star. Nyota ya kibali. Nitazame. Ukiona watu hawaoi, tatizo liko kwenye nyota ya kibali. Ukisikia watu wanaolewa na kuachika, shida iko kwenye nyota ya kibali. Ukisikia mtu anakuambia biashara sipati wateja, nyota iko kwenye, tatizo liko kwenye nyota ya kibali. Naongea na watu hapa jamani. Nyota yake ya kibali imefifia au haifanyi kazi au imeibiwa. Okay? Ndio maana hapati wateja, ndio maana anaolewa na kuachika, ndio maana haolewi kabisa, ndio maana hapati wafadhili, hapati kumpa mtaji, hata kiazima hela zipatikani. Nyota ya kibali haiko kazini. Nataka kabla hajatoka kwenye mlango huo au ule paa kutoka nje, nyota yako ya kibali ianze kufanya kazi humu ndani. Nyota yako ya kibali ianze kufanya kazi humu ndani. Mbona unashindwa kuniambia amina ili Bwana akusaidie? Nataka kibali chako. Nataka wanaume kukubali wewe. Nataka wanawake kukubali wewe. Nataka matajiri kukubali wewe. Nataka pesa ikukubali wewe. Nataka biashara ikukubali wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Aliyekufa akafufuka. Pokea kibali chako. Pokea kibali chako. Pokea kibali chako. Inua mikono sema, ewe kibali changu njoo. Inua mikono juu sana. Wacha kufanya mchezo. Hii ni ibada muhimu kwako. Hapa ndakufufua. Ukitoka hapo utakula ushindi kwa sababu una nyota ya kibali. Sema, ewe kibali changu njoo. Popote ulipofukiwa. Njoo. Sema kwa nguvu. Sema tena. Sema mara saba. Inua mikono. Sema, na wakamata watu wote wanaonijua na wasionijua, kila wanionapo au kusikia sauti yangu wanikubali mara moja. Sema kwa mara ya pili. Kaza ulimi kwa mara ya tatu. Sema kwa mara ya nne. Kwa mara ya tano. Kwa mara ya sita. Piga kelele kwa mara ya saba. Kwa jina la nani? Haleluya! Haleluya. Nyota gani? Nyota Gani? Niangalie nyota gani? Unajua kwa nini wewe huna hela? Shida iko kwenye nyota ya kibali. Kwa nini ukifungua biashara inaanguka? Shida iko kwenye nyota ya kibali. Kwa nini mnagombana mume wako kila siku? Usiku mnazipiga bila refa. Hakuna kipenga cha kuamua. Mnavunja masemo. Sio? Kwa sababu kibali chako kwa mume wako kimeisha. Kibali chako kwa mke wako kimeisha. Mke wako akikuona hakukubali tena. Ndio maana mnagogoleka. Sasa leo nakutibu. Leo nakuponya. Leo nakuponya. Leo nakuponya wewe leo nisikiliza. Kibali chako kianze saa hii. Wanijua vema Bwana. Wanijua vema Bwana. Wanijua vema Bwana. Niko. Wanijua Bwana. Wanijua. Wanijua Bwana. Wanijua Bwana. Niko. Mungu anajua vile huna kibali. Sasa kibali kinarudi. Ukienda kwenye biashara kesho, wateja waliokimbia wote na warudisha kwako kwa jina la Yesu. Mnaosema amina kubwa, mtakuwa wa kwanza kuuza sana na kupata hela sana wiki hii. Haleluya. Ukitokea mbele ya mume wako, mke wako, leo unarudisha kibali. Akikuona anze kutabasamu. Akikuona anze kuchekacheka. Akikuona anze kusikia raha ndani ya moyo wake. Inua mikono, sema Baba, rejesha kibali changu. Mtu yeyote anionapo mimi aanze kufurahi na kuchekacheka kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Kuna watu hawana kibali mpaka kwa watoto waliowazaa. Watoto, uliza wazee wengi akizeeka, alizaa watoto 12. Hakuna hata huyu unayekumbuka baba yake wala mama yake. Wako huko Afrika Kusini, wako wapi Uganda, wanakula maisha, mzee anakula vumbi. Mama alibeba mimba mpaka tumbo likaenda likatepeta. Walijifuruka tumbo lake wakaenda. Hawakumbuki. Kwa nini kibali kimepotea? Nyota yako ya kibali, kama Bwana ishivyo na roho yake ishivyo, na iachilia kwako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nyota ianze kufanya kazi leo. Hiyo nyota ing'ang'ane na wewe leo. Mliosema amina, Mungu abariki maradufu. Sema amen. Nyota ya tatu inaitwa nyota ya ndoa. Nyota gani? Nyota ya ndoa kazi yake ni kusaidia wewe upate mwenza na ukae naye. Ufanye nini? Watu wengi wamepata mwenza, lakini miaka mitatu baadaye amempoteza. Mwingine hapati kabisa. Vijana ni wengi, wasichana wengi, lakini wapate hayupo. Kwa sababu ile nyota haifanyi kazi. Inua mikono juu. Sema Baba, inua nyota yangu. Nyota ya kunipatia ndoa. Kuanzia leo ifanye kazi. Na nikiwa na mwenza wangu, kamwe asiondoke. Aendelee kunipenda, kunithamini, kuniona ninafaa. Anione mimi ni pekee, asione mtu mwingine tofauti na mimi. Kwa jina la Yesu. Hiyo nyota ya ndoa watu wengi hawana. Ndio unakuta mtu kila mwaka anaoa. Leo ameoa Mchita, kesho ameoa Mkara, kesho ameoa Muha, mwingine ameoa Mkara, sio ameoa Mnyamwezi, ameoa Mkongo, ameoa Mzaramo. Anaoa kama kuku. Hana nyota. Wewe leo nimekubariki. Wewe leo nimekubariki. Nyota yako narejesha kwa jina la Yesu. Inua mikono juu.
Sema leo napokea nyota yangu ya ndoa. Sema kwa sauti kwa mara ya tatu katika jina la Yesu. Nyosha mikono. Sasa nyota ya ndoa inapokuwepo, kila mara utakuwa unafurahia maisha yako. Naomba hiyo niache hapo because of time. Nyota namba 4 inaitwa nyota ya kumiliki. Hebu sema nyota ya kumiliki. Sema kwa sauti. Hebu geukia jirani yako, mwangalie usoni. Mshike mkono, mtikise kidogo, muulize mpaka sasa wewe unamiliki nini? Muulize una nyumba ngapi? Una magari mangapi? Una mashamba mangapi? Una watu wangapi? Muulize una ng'ombe ngapi? Una mbuzi ngapi? Una kondoo ngapi? Muulize nyumbani kwako una sitoo? Na sitoo yako ina nini? Mtikise kidogo, mwambie unamiliki nini wewe? Mshikilie mkono, muulize una nguo ngapi? Muulize tena una nguo ngapi? Muulize una viatu vingapi? Leo Yesu akuponye. Haujanielewa vizuri, nasema leo Yesu akuponye. Inua mikono tena kwa sauti kubwa, sema Baba, naomba uniponye. Mara nyingi nimepokea na kupoteza. Sema hiyo roho naikataa. Naomba nipokee na nimiliki. Sema tena. Sema ewe nguvu ya kumiliki njoo. Nyota ya kumiliki njoo. Inua mikono juu sana kabisa, zaidi ya hapo. Sema nakataa kunyang'anywa kitu nilicho nacho. Sema mwanaume yeyote, mwanamke yeyote, kijana yeyote, binti yeyote, mtawala yeyote, shirika lolote, nakataa wasininyang'anye chochote ninachomiliki. Nakataa kunyang'anywa. Sijakusikia.